Naomba mnisaidie msaada nianze kucheza marafiki zangu.
Tuligundua last year ndio alikuwa na hii shida ya roho. Sasa mwisho wake mi nilikuwa nafikiria mwisho wake tusipomtibu ni kukufa.
Nisipotibiwa, mi hata mambo mengine kama kucheza sitakuwa nikicheza, shuleni sitaenda, naona tu ni kama tu nitafanya kuanga.
Hii ugonjwa ya Caroline ilianza kitambo. Kama hatungepata msaada, huyu Caroline maisha yake haingekuwa mzuri hata kidogo.
The Mater Cardiac Program for Children aims at providing treatment to children from disadvantaged backgrounds who would not otherwise afford expensive treatment for heart disease.
Today I brought my son for admission for the operation which is scheduled for tomorrow.
Ataenda asubuhi, saa ile atatoka, atakuja hapa ICU.
Nikimaliziwa nitaweza kunona. Zile vitu watoto wanafanya na mimi siwezi fanya, nitaenda kuzifanya.
The Mater Heart Programme basically caters for children, both with congenital heart disease and rheumatic heart disease.
People with congenital heart diseases, of which hole in the heart is one, usually have problems of thriving, and hence therefore they look thinner or smaller than they should be.
I'm hoping that he himself, after the operation, he'll be live a normal life and be happy. Yeah.
Caroline is a 12-year-old girl who suffered from sore throat. But after that, she had complications of that sore throat, and that is called rheumatic heart disease.
In Kenya today, and mostly in Africa, rheumatic heart disease, unfortunately, is still very common.
We go out to families, to communities in the rural areas, and educate people about the need for treatment of sore throats.
Today we are at Musuma Primary School. We have come here for our rheumatic heart disease camp, whereby we create awareness among the communities.
We have reached out to close to 10,000 children in these campaigns. We screen them and we commence them on treatment. And those who require surgery, we refer them to the Mater Hospital for surgery.
Kwa hakika mambo yameenda kulingana na vile matarajio yetu ilikuwa na vile ilikuwa imepangwa, kwa sababu operation hii imeenda mzuri, kafaulu, kupona kwake kunaendelea mzuri, hatujaona kitu mbaya kufikia sasa.
Jaribu kuona aka kakuja kwa happy face. Unaona hii ni sad face, sad face. Hii kuja kwa happy face. Aha, tena.
Sami is one of our very good outcomes.
Usijirushe.
We expect this child to lead a normal life. He has a good heart.
I would say there's a demand for thousands of children to be treated, but we're only able to treat between 200 and 300 every year.
We really do need help. There's no doubt about that. We need it in terms of the infrastructure. That would be the cath lab, our theatres.
Equipment is very expensive. Most of the equipment that we have here is donated, and most of it was donated in a reconditioned state.
We have the barest minimum of the equipment that will be necessary for the machines to take over from the heart and the lungs. We could do with a spare machine such that there's a backup. We could do with more machines so that we can run even two theaters simultaneously.
If we are to be a first-class cardiac center, we need to look at all these things.
Sahii najihisi vizuri, hata kukimbia naweza, hata sahii nacheza vizuri kushinda kitambo. Sikukuwa nakimbia kidogo nachoka.
Sasa tu vile nimesaidiwa nikafanyiwa hiyo nini procedure, naona maisha yangu yanaendelea vizuri. Naona sasa nikisoma nikitia bidii katika masomo yangu, naendelea tu kuomba na Mungu nitafaidika maishani mwangu na niwasaidie tu watoto wale wengine pia na nyumbani kwetu.
Sasa kitu ya kwanza mimi nimefurahia sana vile nilipata msaada, hata upande wa kuonekana tu mwili amebadilika, hata yeye mwenyewe ako na ile furaha, ako na ile matumaini.
Future yangu nataka niweze kukula vizuri, ninone, na nirudi shule, nisome, nimalize, na ninunue gari.
Now you have seen how we have given a new lease of life to Samuel and Caroline. We need $5 million to re-equip the pediatric cardiac unit, thus enabling us to help many more children to live. Please contact us today.